Maendeleo ya uchumi wa nchi yetu yanategemea sana ngazi ya juu, hasa upande wa nguvu kazi tulio nayo. Hivyo mchango wa wadau ni muhimu. Serikali na sekta binafsi, endeleeni kushiriki kikamilifu katika utoaji wa elimu ya ufundi na mafunzo ya ufundi stadi ili kuzalisha wataalamu wenye ujuzi wa kutosha unaohitajika katika sekta mbalimbali. Sekta binafsi ambazo najua viongozi wake mko hapa, lakini waajiri pia mko hapa, imarisheni ushirikiano na serikali ili kuendeleza ushirikiano huo kwa lengo la kuwezesha kupata nguvu kazi yenye ujuzi na umahiri kwa mustakabali wa maendeleo na uchumi wa nchi yetu. Nitoe wito kwa waajiri sasa wote kuendelea kuhakikisha kwamba malengo ya kukuza ujuzi na kuongeza soko la ajira yanafanikiwa kwa mustakabali wa maendeleo ya taifa letu. Hapa kupitia vikao vya mara kwa mara vya pamoja NACTVET na ATE, mnaweza kuwa mnapitia changamoto zile ambazo zinajitokeza mnapoendelea na programu hii, lakini pia muone mafanikio yapi yanapaswa yaboreshwe ili tuongeze wigo wa kupata vijana wengi zaidi ambao wanaweza kushiriki sasa moja kwa moja kwenye mafunzo na kwenda kupata ajira na wao wenyewe kushiriki kwenye ajira. Vipaumbele vilivyoainishwa na serikali yetu pamoja na uhalisia wa mazingira yetu, serikali hii inayoongozwa na Mheshimiwa Dkt. Samia Suluhu Hassan, Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kutambua umuhimu wa kukuza na kuendeleza ujuzi, inatekeleza kwa vitendo dhamira yake ya dhati ya kusaidia vijana wetu hapa nchini kupitia mipango na mikakati mbalimbali ikiwemo mpango wa tatu wa taifa wa maendeleo ya miaka mitano unaoanza mwaka wa fedha 2021/22 na unaishia mwaka wa fedha 2025/26. Lakini pia mpango huu unalenga kukuza ujuzi kwa Watanzania wapatao 681,000. Hayo ndio malengo tuliojiwekea katika miaka mitano. Kulingana na utafiti wa nguvu kazi wa mwaka 2021, nguvu kazi ya vijana ni milioni 14.2, sawa na asilimia 55 ya nguvu kazi yote nchini. Vijana milioni 12.5 sawa na asilimia 87.8 ya nguvu kazi ya vijana nchini wameajiriwa na wamejiajiri. Aidha, kupitia utekelezaji wa programu ya kitaifa ya kukuza ujuzi nchini, vijana 22,899 wamepatiwa ujuzi unaowezesha kujiajiri na kuajiriwa, na kati ya hao vijana 14,440 wakiwemo vijana wenye ulemavu 349 wamepatiwa mafunzo ya uanangezi katika fani mbalimbali.
Wizara yetu itaendelea kusimamia utekelezaji wa mkakati wa taifa wa uendelezaji wa ujuzi wa mwaka 2016-17 hadi 2025-26, ambao moja ya malengo yake ni kuwa na ushirikiano kati ya waajiri, wadau na vyuo au taasisi zetu za elimu. Ushirikiano huu utaleta tija kubwa na kuondoa dhana ya kwamba wahitimu wetu hawana ujuzi unaohitajika katika ulimwengu wa kazi. Swala la kutoa elimu hii ya mafunzo ya ufundi stadi na hasa kuunganisha mafunzo haya na waajiri na shughuli zinazofanyika katika maeneo ya kazi ni muhimu sana kuhakikisha kwamba kweli inasaidia wahitimu wanapomaliza wanaweza kuajiriwa na wanaajirika. Na utafahamu maelekezo ambayo yametolewa na Rais wetu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwamba mageuzi makubwa ya uchumi ya elimu ambayo yanakuja yalenge kuhakikisha kwamba tunawaandaa wahitimu wetu wote waweze kuajirika kirahisi zaidi au kujiajiri wenyewe ili iweze kupunguza tatizo la ajira. Kwa hiyo napenda sana kuwashukuru waajiri wote ambao wameshirikiana na sisi katika kutoa fursa kwa wanafunzi wetu kwenda kupata mafunzo kwa vitendo katika maeneo yao ya kazi. Lakini zaidi ya hapo, Mheshimiwa Waziri Mkuu, NACTVET wameandaa tracer study ya kujaribu kuangalia wahitimu wetu wanafanya kazi wapi na wanaridhisha vipi matakwa ya waajiri. Rasimu ya tracer study hiyo tumeipata, tunakaribia kuijadili. Na kilichofanyika ni kuhakikisha kwamba wahitimu hasa wa vyuo vyetu vya VETA na maeneo mengine tunawafuatilia baada ya kuhitimu wameenda wapi, wanafanya nini, Na wenyewe kwa maoni yao wanadhani mafunzo yetu yamewasaidia kiasi gani katika yale ambayo wanayafanya sasa hivi kama ajira yao. Kadhalika kufuatilia waajiri wote ambao wanaweza wakaajiri watu ambao sisi tumewafunza, kuwauliza wameajiri watu wangapi waliopata mafunzo yetu haya vocational training, na kutueleza kama hawajawaajiri kwa nini hawakupata kuajiri watu wa namna hiyo. Kama wamewaajiri, tunataka kujua wanaridhika vipi na utendaji wao. Taarifa hii imeshafanyika, itajadiliwa kati ya management ya wizara na NACTVET, VETA na wadau wengine, na kuangalia ni kiasi gani tunajipanga vizuri zaidi kuhakikisha kwamba tunaboresha elimu ambayo tunaitoa.
Tukio hili, Mheshimiwa mgeni rasmi, limekuja kwa wakati mwafaka, hasa wakati ambapo serikali inaendelea kushirikiana na sekta binafsi katika kuhakikisha elimu inaendana na mahitaji ya soko la ajira ili kuongeza tija, ushindani na ukuaji wa ajira hususani kwa vijana. Mheshimiwa mgeni rasmi, Chama cha Waajiri Tanzania kama sauti ya waajiri nchini tumeendelea kuunga mkono juhudi mbalimbali za serikali kwenye kukuza ujuzi na kuchochea ukuaji wa ajira hapa nchini katika mipango mbalimbali, sambamba na kuhamasisha waajiri kushiriki katika programu ya kitaifa ya uwanagenzi inayoratibiwa na TAESA. Tumeendelea kushirikiana na wadau wa maendeleo ikiwemo GIZ Tanzania pamoja na Confederation, shirikisho la waajiri kutoka nchini Denmark, Confederation of Danish Industries, kutekeleza miradi ya ujuzi hapa nchini na hata katika mikoa ya Lindi, Manyara, Dodoma, Morogoro na Dar es Salaam, ikiwa na lengo la kuwapatia ujuzi vijana ili waweze kuajirika.